Haleluya! Kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni Itambue na Ikomboe Nafsi Yako katika Ulimwengu wa Roho. Sasa hii tunakomboa shingo ya nafsi, shingo ya nafsi iliyokamatwa na adui, iliyokamatwa na vifungo, tunakomboa. Kisha komboa sasa, tunakuwa bora mbele za Mungu. Haleluya! Watakatifu walioko duniani ndio niliopendeza, ndio walio bora au ndio wanaopendezwa nao. Ukiwa mtakatifu unapendeza mbele za Mungu. Ukiwa na shingo ngumu unakuwa upendezi. Anakuacha maadui wanakushughulikia, anakuacha laana zinakushughulikia, anakuacha vifungo vinakushughulikia. Unaombewa sana, unahama makanisa mbalimbali, lakini kiko pale pale. Kwa sababu gani? Shingo inakuwa ni ngumu. Unahitaji ukombozi wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Mithali sura ya 3 mstari wa 3 tusomee.
Neno la Bwana inasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Amen. Amina. Rehema zifunge katika shingo yako, shingo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shingo ngumu, usiwe mkaidi mbele za Bwana. Rehema, matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hebu angalia Mithali 20:22. Haleluya, haleluya. Mithali 22, 20:22.
Neno la Bwana nasema, usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa, atakuokoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi nitalipa mabaya, umngoje Bwana naye atakuokoa. Wakikutukana usiseme narudisha matusi. Bwana Yesu asifiwe. Narudisha matusi. Usifanye hivyo. Haleluya.
Amen.
Mngojee Bwana naye atakuokoa. Muite Bwana. Usiwe na shingo ya hasira mbele za watu. Ukiwa na hasira, mtu akikukasirisha, mngojee Bwana. Tuliza tempa, nenda pembeni ukamwite Bwana. Wakikutukana usirudishe tusi, wakikupiga usirudishe. Unakimbia, unaenda mbele za Bwana, unakimbilia kwa baba yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukombozi wa shingo ya nafsi yako. Hebu angalia tena. Haleluya, haleluya. Ehe, Mithali 3, rudi Mithali 3. Mithali 3 mstari wa 20 pale kuna jambo. Ehe, Mithali 3 mstari wa 20 na 22 anasemaje?
Kwa maarifa yake vilindi viligawanyika, na mawingu yakadondoza umande. Mwanangu, yasidondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara. Basi yatakuwa uzima wa nafsi yako na neema shingoni mwako.
Amen. Yatakuwa na uzima na neema shingoni mwako. Kwa hiyo nafsi yako ikombolewe, iombee shingo yako. Umeona watu walikuwa na shingo ngumu kule kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya nguvu za giza, kwa sababu ya mapepo yamekamata shingo yao. Hawamsikilizi Yesu, hawataki habari ya wokovu, hawataki kumpokea Yesu kwa sababu shingo ngumu ya kiimani. Imani zimewafanya wawe na shingo ngumu, imani za kidunia, imani za miungu mingine, imani za kishirikina, imani za uchawi. Wakiletewa habari za Yesu, shingo inakuwa ngumu, wamekuwa mateka. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki zetu, wanahitaji maombi ya ukombozi. Haleluya.
Amen.
Hii ni ukombozi wa nafsi. Nafsi yako ikikombolewa sasa, utaanza kuona mema ya nchi. Ukombozi wa nafsi ni unaangalia vipengele vinavyounda nafsi, kimojawapo ni shingo. Shingo ikitumiwa na shetani, unakuwa ni mgumu kumpokea Yesu, ni mgumu kutii sheria zake na maagizo yake, ni mgumu kwenda sawa sana neno lake. Lakini baraka utakuwa nazo, baraka nyingine unazo, unafurahia hizo baraka kama wale wana wa Israeli jangwani na walisha, ila shingo ngumu. Ilipofikia ukomo rehema, Akawaacha ndugu wale watu waliowazunguka wakaanza kuwa tanzi kwao. Kwa hiyo wewe rehema ikiachiwa pale, rehema ikikoma, unapewa, unafadhiliwa, unahubiriwa, unafundishwa, unaonywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hapo ni lakini anazidi kupa chakula na kupa nguo, anafanyaje, hela unapata, lakini hapo anakupa nafasi ya kutubu, ya kuomba ukombozi wa shingo. Mbona Biblia imesema nisifanye hiki ila mimi nakifanya, nisitende hivi ila mimi natenda, lakini najifariji moyoni. Unahitaji ukombozi, bado umepewa muda. Ukisikia neno hili uanze kazi, ni neema imekujilia. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ukombozi wa nafsi. Unapata maarifa, unafanya sasa na maarifa uliyopata. Huu ndio ukombozi wa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia ne Mithali 6 mstari wa 20 mpaka 23. Mithali 6 mstari wa 20 mpaka 23 wanasemaje?
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima. Jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Amen. Kwa hiyo umeona sheria za Mungu zifunge katika shingo yako. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu. Nira. Bwana Yesu asifiwe. Nira iingie kwenye mabega yako na shingo. Nira ya Yesu. Neno la Mungu liingie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako ikombolewe. Hebu tuangalie, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie Mithali hiyo hiyo 29 mstari wa kwanza, ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha shingo yako. Ehe, hebu angalia Mithali 29 mstari wa kwanza anasemaje?
Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Amen. Aonywaye mara nyingi, yaani unaonywa mara nyingi, unashupaza shingo, utavunjika ghafla. Unaona jamani, usifanye hili jambo. Ah, mimi na hela wale timetuna. Ah, mimi na kazi yangu. Ah, mimi nimebarikiwa. Jamani, sawa umebarikiwa, hili jambo liache. Ah, utaniambia nini mimi? Huko ndo kushupaza shingo. Ah, mimi na madaraka, mimi na cheo, mimi na biashara. Ah, mimi na kazi yangu, nimejenga, nina magari. Jamani, hili jambo la uzinzi achana nalo, jambo la ukahaba achana nalo. Ah, utaniambia nini? Mungu angalii hivyo, analeta anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala apati dawa. Wana wa Israeli Mungu amewafadhili, ila wana shingo ngumu. Anawaangalia tu, anawapa, anawahesabia muda, mbona hawatubu? Wanaonywa, Musa anawaonya, ila kiburi, shingo inakuwa ngumu. Unahitaji ukombozi kwa jina la Yesu. Unahitaji kukombolewa shingo kwa damu ya Yesu. Unahitaji damu ya Yesu ikukomboe shingo, usiwe na shingo ngumu. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo, usiendelee kushupaza shingo. Mwanamke, acha marembo ya kidunia, acha kusuka nywele, neno linakataza. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuchanja chale, acha kuweka ilizi, acha kuvaa vile vinaniliu vya ilizi, usishupaze shingo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume, acha kupiga mlegezo, acha kubadilisha nywele, acha kuzini, acha kuiba. Huko ndo kukombolewa nafsi. Unaonywa, unafata maonyo yale ya neno la Mungu. Ukishupaza shingo, wanakuacha, shingo inavunjika na upati dawa, mitego inakuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaombewa kitoki. Haleluya. Unatoa sadaka nyingi akitoki.
Shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa nafsi. Haleluya.
Amen.
Kama mtu anaogopa kukuambia haya ili usiame kanisa au usikasirike, Bwana Yesu asifiwe, anakuwa na kupotosha. Kuna sehemu nilienda hawaonyi, yani wanamwacha tu, yani ni ibada za kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Sketi iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawamwambii, yani anajifanya anafanya kuficha ficha tu na Biblia hivi, sketi anaficha ficha huku ili kule mbele wasimuone. Anampa tabu mchungaji anayefundisha pale mbele na mchungaji akwambii, mtumishi wa Mungu akwambii, si kosa lake, usimhukumu na yeye, huenda na yeye shingo yake ni ngumu, hutaki kumhukumu, anahitaji ukombozi wa nafsi. Yaani hapa hatuhukumu, ni ukombozi wa nafsi. Huenda na yeye amefungwa, huenda na huyu anayefanya hilo tukio naye amefungwa nafsi, shingo ni ngumu, hataki kuelewa. Akieleweshwa, yani lile pepo linamhubiria ndani kwamba achana naye, analeta ubishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa nafsi unahitajika kwenye nafsi yako. Maombi ya ukombozi wa shingo, kipengele cha nafsi moja kimojawapo ni shingo, sio shingo hii kwenye ulimwengu wa roho ambayo ilikuwa inawataabisha hao wana wa Israeli. Hawamsikilizi Musa, hawamsikilizi Mungu, hawatii sheria ya Mungu, wanachonga hadi sanamu ili wanamwabudu ile sanamu wakifikiri ni Mungu. Anasema hebu tuangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala apati dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatokaje hapo? Unaita damu ya ukombozi, damu ya Yesu. Unaikiri shida yako mbele za Mungu, unaikiri ule udhaifu wako mbele za Mungu, unakiri kile kinachokufanya uwe mbishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maarifa madogo, unamwambia Mungu, sina maarifa ya kutosha hapa, naomba unipe maarifa ili nitoke kwenye ukaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unatumia damu ya Yesu, unaomba, unakiri shida yako mbele za Mungu, udhaifu wako na ukiri mbele za Mungu na atakusaidia. Lakini usipokiri udhaifu mbele za Mungu au kwa mtumishi wake halali aliyekupatia, kwamba mimi na udhaifu huu, sasa mbaya zaidi unaenda kukiri kwa yule na mwenyewe ambaye shingo naye imekaza. Yaani hapo ndo tunamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Mungu kwanza kipekee, uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unampelekea mchungaji jambo au mtumishi jambo au kiongozi fulani jambo ambaye pia na yeye ana huo udhaifu. Tunahitaji rehema za Mungu watumishi, tunahitaji mkono wa Mungu ukatuguse. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunahitaji rehema za Mungu, tunahitaji damu ya ukombozi wa nafsi zetu. Si kiongozi, si mtu wa kawaida, tunahitaji ukombozi wa nafsi. Tukishakombolewa ndo kuokoka, ndo kuwa huru. Ndo kuokoka, kukombolewa nafsi ndo kuokoka. Ukiendelea na ubishi wa neno la Mungu na challenge na challenge, bado hujaokoka, unahitaji ukombozi. Nikutakie wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.